Ndugu watazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart, leo tutawaletea kipindi mahususi kinachohusu ufugaji bora wa ng'ombe wa maziwa, na kipindi hiki kitajumlisha mambo kama matano hivi. Jambo la kwanza, sehemu ya kufugia. Jambo la pili, ujenzi wa banda. Jambo la tatu, namna nzuri ya kuchagua ng'ombe. Jambo la nne, kudhibiti magonjwa, wadudu na pia kuzingatia chanjo. Jambo la tano, kuweka kumbukumbu ya mapato na matumizi ya shamba. Na jambo la sita, usimamizi wa shamba au management. Kwa maelezo haya basi, atakayekuletea kipindi hiki ni mimi ndugu Honoratus Salvatori, ambaye ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Mkulima Smart Initiatives. Kwa kuanza basi, tuanze na eneo linalofaa kufugia ng'ombe wa maziwa. Ili mradi wowote uwe ni mradi wenye tija au ni mradi wenye faida, ni lazima uwe na eneo bora la kufugia. Na hilo eneo linatakiwa liwe lina sifa kama kuu mbili au tatu. Ya kwanza, lisiwe na asili ya kutuamisha maji. Jambo la pili, liwe ni sehemu linafikika kwa urahisi, lina miundombinu ya barabara, umeme na huduma nyinginezo. Na jambo la tatu, basi hilo eneo liwe linaweza kuingilika muda wote wa mwaka. Tukitoka katika hilo eneo linalofaa kufugia ng'ombe wa maziwa, tuende kwenye ujenzi wa banda. Ni vizuri ili uweze kufuga ng'ombe wa maziwa kwa faida, ni vizuri ukajenga banda bora. Na tunapozungumzia banda bora, linakuwa lina mambo kama matatu. Liwe lina sehemu ya ng'ombe kulia chakula na kunywea maji, liwe lina sehemu ya ng'ombe kufanya mazoezi, na liwe lina sehemu ya ng'ombe kulala. Na ikiwezekana basi hilo eneo liwe lina sehemu ng'ombe wanaweza wakatoka mara moja kwa wiki au mara mbili wakatembea tembea ili wakapunguza msongo na stress. Na ni vizuri hilo banda likijengwa basi lijenge kuzingatia viwango bora vilivyothibitishiwa na wataalamu wa ujenzi ili liwe lina sifa za kutunza ng'ombe. Maana ng'ombe bora wa maziwa wanaotoa maziwa mengi ni vizuri ukawafuga kwa ufugaji shadidi au zero grazing. Basi tukitoka katika banda bora tuende kwenye aina za ng'ombe. Mfugaji au mtu yoyote anayepanga kuingia katika ufugaji wa ng'ombe wa maziwa ni vizuri akazingatia uchaguzi bora wa ng'ombe wanaozalisha maziwa. Nitawapa historia fupi inayokumba wafugaji wengi hasa Tanzania. Ni kwamba mtu anawekeza vizuri lakini anakosea katika kuchagua ng'ombe bora wa maziwa. Unaweza ukakuta mtu shambani ana ng'ombe watano, lakini kwa wastani ng'ombe mmoja anatoa lita 4 mpaka lita 6. Kwa hiyo ukijumlisha matumizi ya kila siku, wafanyakazi wanaowahudumia, hilo shamba moja kwa moja litakuwa linazalisha hasara. Kwa sababu kwa wastani ng'ombe kwa siku unaweza ukakuta anakula mpaka shilingi 5,000. Sasa akikuletea lita 5 ya maziwa ukauza shilingi 2,000, unapata 10,000. Kwa hiyo atakula 5,000, wafanyakazi na pesa ya kununulia na investment ulizofanya, hauwezi kupata faida. Sisi kama Mkulima Smart tunashauri mtu akiamua kuwekeza kwa ng'ombe, basi ng'ombe walau akizalisha maziwa machache kwa siku iwe kuanzia lita 15 na kuendelea. Maana sisi tunaweza tukakupatia ng'ombe anayefika mpaka lita 40 kwa siku. Na uchaguzi bora wa ng'ombe ni lazima ujue aina za ng'ombe, kwa sababu kuna aina kama 3 au 4 za ng'ombe bora wa maziwa. Kuna Friesian, yule mwenye mabaka meupe na meusi, huyu anatoa maziwa mengi lakini maziwa yake huwa ni mepesi. Kuna Jersey, yule mwenye mabaka meupe, mwenye rangi moja ya udongo, yeye anaitwa Jersey. Yeye huwa anatoa maziwa kiasi, lakini maziwa yake huwa ni mazuri, yana fat content kubwa. Kwa hiyo yale maziwa yanakubalika viwandani hata kwa watu wa kawaida. Na ng'ombe aina ya tatu ni Ayrshire, mwenye mabaka meupe na rangi ya udongo. Yeye anatoa maziwa ya katikati, lakini anakuwa bora na pia anatoa maziwa mengi.
Sasa kwa wafugaji, ukitaka kufuga kwa faida ni vizuri shambani ukawa na ng'ombe wote, ukawa na Friesian, ukawa na Jersey na ukawa na Ayrshire ili kubalance ile productivity na ubora wa maziwa. Na tukitoka hapo au tukiongeza maelezo kidogo, ni kwamba ng'ombe unaotakiwa kuchagua inatakiwa awe ni pure breed, awe kweli ni ng'ombe wa maziwa. Maana ng'ombe wengi unaweza ukanunua zile rangi, yale mabaka, lakini ule ng'ombe anakuwa ameshachakachuliwa sana. Kwa hiyo unakuta ni ng'ombe ana ule muonekano wa ng'ombe wa maziwa, lakini si ng'ombe wa maziwa tena. Na ng'ombe bora wa maziwa huwa ni mkondefu, sio ng'ombe aliyenona. Maana wateja wetu wengi au wengi wanaopiga au tukiwatembelea unakuta na ng'ombe wamenona sana, lakini anasema huyu ni ng'ombe wa maziwa au ni ng'ombe wa nyama. Ng'ombe wa maziwa huwa hana umbile kubwa na hana umbile la tofari, yeye anakuwa na umbo linalochongoka mbele. Ndio ng'ombe bora wa maziwa. Tukitoka kwenye uchaguzi bora wa ng'ombe, basi tunaenda kwenye kudhibiti magonjwa na pia kuzingatia chanjo. Kama tunavyojua, ufugaji wowote ule au shughuli yoyote vile huwa ina changamoto zake. Na ukifuga ng'ombe wa maziwa, basi kuna changamoto zinazokumbana ng'ombe kama magonjwa, wadudu mbalimbali wanaoshambulia ng'ombe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa mfugaji bora ni vizuri ukazingatia kwanza usafi wa banda. Banda liwe safi muda wote na liwe kavu ili ng'ombe aweze kuishi sehemu salama. Jambo la pili, kuzingatia chakula chenye virutubisho vyote muhimu ili ng'ombe akikaa pale basi mwili wake unajengeka vizuri, mwili wake unapata virutubisho vyote na ng'ombe anaweza yeye kuconcentrate kuzalisha maziwa. Na jambo la muhimu kuzingatia ili kuondokana na magonjwa na wadudu, ni vizuri ng'ombe wakafugiwa ndani, wasichangamane na ng'ombe wengine wa mtaani. Na pia ni vizuri sehemu ya kupata malisho upate sehemu yenye uhakika, sio uende ukate porini nyasi au malisho ulete, maana kule unakuta kuna ng'ombe wengine wanapita huko, kwa hiyo wataacha wadudu kama mbung'o na wadudu wengineo ambao watakuja shambani, utakuwa umejiletea magonjwa. Sisi kama Mkulima Smart huwa tunashauri sana mtu uweze kuotesha nyasi mwenyewe na uzitunze, uzuie ng'ombe wengine wasiingie, ili utakavyokuwa unavuna ukileta shambani unakuwa umeepukana na usambazaji wa wadudu na magonjwa mbalimbali. Na pia ni vizuri ukazingatia chanjo za ng'ombe ili ng'ombe wako wawe na afya njema na watengeneze kinga mwili ya kupambana na magonjwa hayo. Kwa mfano, chanjo ya muhimu kuna FMD, Foot and Mouth Disease Vaccination ni ya muhimu. Chanjo ya bonde la ufa ni ya muhimu. Kuchanja, kuzingatia na maelekezo utakayokuwa unapata kutoka kwa daktari wa shamba. Na tukitoka hapo basi ni vizuri kila baada ya miezi mitatu ng'ombe wako ukawapa dawa za minyoo ili kupunguza ile effect na minyoo kwa ng'ombe, na yenyewe huwa inasababisha ng'ombe atoke kwenye comfort zone yake aingie kusumbuka, apunguze uzalishaji wa maziwa. Basi tukienda jambo jingine ni uwekaji wa kumbukumbu. Kwa hiyo mfugaji yoyote anayeingia kwenye ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, ni vizuri shambani kwako ukaweka kumbukumbu za mapato na matumizi ya shamba ili ujue kama shamba lako linaleta faida au hasara na linaleta kwa kiasi gani. Nitakupa mfano hapa. Kwa mfano, ng'ombe mmoja umemnunua labda milioni 4 na ukaambiwa kwamba huyo ng'ombe baada ya mzunguko wa kwanza, mwaka mmoja wa uzalishaji wa maziwa, basi unaweza ukawa umerudisha gharama za ng'ombe na pia zile running cost au gharama za kuendesha shamba zitakuwa zimerudi. Sio vyema ukawa unatoa pesa chanzo kingine unaingiza shambani, alafu yale mapato ya shamba yakiingia unachukua moja kwa moja. Hapo utakuwa umevuruga mradi na utakosa kupata kumbukumbu za shamba ili kujua uboreshe wapi na upunguze wapi.
Kwa hiyo basi, ndugu wafugaji na watazamaji wa vipindi vyetu, ni bora sana ukaweka kumbukumbu za shamba, umemwajiri nani, unalipa mshahara kwa nani, chakula ulichonunua, investment labda ujenzi wa mabanda, ununuaji wa eneo na vitu vinginevyo, basi ukawa na kumbukumbu na mtiririko mzima, ili kila baada ya muda fulani unafanya revision kuona mapato na matumizi ya shambani kwako. Tukitoka hapo basi tunaenda kwenye jambo lingine la muhimu ambalo ni chakula kwa ajili ya ng'ombe. Katika eneo hili la chakula tumeligawa katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza, ng'ombe chakula chake kikuu ni nyasi au malisho, ambayo hizi nyasi unaweza ukazipata aidha ukiwa umeotesha shambani kwako, unavuna, unahifadhi, ambayo hiyo nyasi unaweza ukaiprocess kama hay au ukaiprocess ikawa kama silage, ambao ng'ombe akiwa anakula vyakula mchanganyiko anaongeza appetite na anakuwa na kula chakula kingi ili azalishe maziwa. Na eneo lingine la chakula ni madini na vitamini. Hili eneo wafugaji wengi huwa wanalisahau. Maana ng'ombe akiwa anatoa maziwa, kwa mfano, ng'ombe anatoa lita 20 kwa siku. Kwa hiyo ni lazima mwili wake umepoteza virutubisho vingi kama calcium, potassium na vitu kama hivyo. Kwa hiyo usipoweza kumpa chakula cha ziada madini na vitamin, basi ng'ombe huyo ataathirika, na inawezekana ng'ombe miguu ikaishiwa nguvu, mifupa yake ikasagika, ukakuta unapata hasara. Kwa hiyo basi, kwa hesabu ya kawaida tunasema hivi, kwa kawaida ng'ombe anatakiwa atoe lita 7 za maziwa kwa siku kama anakula nyasi peke yake. Lakini kila lita 2 zinazoongezeka unatakiwa umpe chakula cha ziada kilo 1. Kwa hiyo ng'ombe akiwa anatoa lita 20 kwa siku, ukitoa lita 7 utakuta unabakiza lita 13. Hizo lita 13 ukigawa kwa 2 utakuta unapata wastani wa kama kilo 7 kwa siku. Kwa hiyo hizi kilo 7 ndio chakula cha ziada, kwa kitaalamu kinaitwa daily meal, ambacho utakuwa umekichanganya vizuri, unakuwa ng'ombe unampa wakati wa kumkamua. Na hiyo basi tunaweza tukakutumia formula ukipenda na tukakushauri namna ya kufanya huo mchanganyiko. Na kama nilivyosema, hayo madini na vitamini hizo nyongeza, na kuna jiwe la kulamba ili kuongeza potassium na calcium mwilini. Kuna madini mengine unanunua dukani kama ng'ombe mix ili ng'ombe aweze kuboresha afya yake siku kwa siku. Na kitu kingine katika chakula, maji safi. Ng'ombe wa maziwa, asilimia kubwa ya uzalishaji wa maziwa mpaka 80% ya maziwa huwa ni maji. Kwa hiyo ng'ombe asipokunywa maji ya kutosha na maji safi, moja kwa moja ataathiri uzalishaji wa maziwa. Na sisi tunashauri chombo chake cha maji kikae na maji muda wote, akijisikia kunywa anywe kwa anavyohitaji, lakini hayo maji yawe safi. Kwa hiyo tunashauri kila siku asubuhi ukiwa unafanya usafi wa banda, basi kumbuka kubadilisha na maji, uweke maji safi ili ng'ombe anywe siku nzima, na kesho yake unaendelea kufanya hivyo. Na jambo lingine la mwisho, lakini si la mwisho kwa umuhimu, ni utawala wa shamba au management. Maana hapa ndo kuna changamoto kubwa. Wewe kama unahitaji kuingia kwenye ufugaji au tayari upo kwenye ufugaji, unaweza ukatuambia au mwenyewe unajua hasara nyingi zinazotokea shambani zinatokana na usimamizi mbovu wa shamba. Kama hauna meneja mzuri wa shamba, basi moja kwa moja hata ukiwa umewekeza vizuri na eneo zuri, umejenga mabanda vizuri, chakula kipo, lakini tunategemea hilo shamba halitazalisha faida. Kwa hiyo kwenye usimamizi wa shamba, sisi kama Mkulima Smart tunashauri mtu atakayeajiriwa kusimamia shamba awe walau na sifa kama nne. Sifa ya kwanza, awe anapenda ng'ombe.
Yaani ana passion, ni kitu anachokipenda kutoka moyoni, kwa sababu ng'ombe ni kiumbe hai. Usipomtendea haki, usipompa chakula kwa wakati, usipomhudumia, basi na yeye atapunguza uzalishaji. Kwa hiyo yule msimamizi wa shamba lazima awe ana mapenzi ya dhati kwa mifugo. Sifa ya pili ya msimamizi wa shamba ni lazima awe na uwezo wa kujua au kubaini kama magonjwa, changamoto mbalimbali. Yaani awe na uwezo wa kutibu na kujua dalili mbalimbali, ili ikitokea changamoto basi aweze kuripoti kwa haraka kwa daktari wa shamba utakaokuwa umemteua. Sifa nyingine ya tatu ya msimamizi wa shamba ni lazima awe na uwezo wa kutafuta masoko na kuuza, marketing and sales skills. Kwa sababu maziwa yakizalishwa kwa siku, kwa mfano una shamba limetoa lita 100, maana ile ni bidhaa inayoharibika haraka. Ni lazima uwe na mtu anayejua ataenda kuuza maziwa sehemu gani, na awe anajua kuongea na wateja vizuri, ana customer care nzuri, anaongea na watu vizuri, ili wateja wako waweze kuwa ni wateja wa kudumu na wanakuja mara kwa mara kununua maziwa. Na sifa ya mwisho ya huyo msimamizi wa shamba, basi ni vizuri akawa na walau knowledge kidogo ya kompyuta, kwa sababu tumesema lazima shamba liweke kumbukumbu. Kwa hiyo ni vizuri akawa na knowledge ya kompyuta, anaweza akaandika vizuri, ajue kusoma na kuandika na kutumia kompyuta, ili zile kumbukumbu zote awe anazihifadhi kwenye kompyuta na anaweza kuandika na anaweza kuzitetea kwamba hiki kimekuwaje na hiki kimeenda wapi. Kwa hiyo kwa hayo maelezo ndio maelezo ya msingi na maelezo mahususi kwa ajili ya ufugaji bora wa ng'ombe wa maziwa. Lakini kabla sijamalizia, niwaambie kitu kimoja. Uwekezaji wa ng'ombe wa shamba la ng'ombe wa maziwa unahitaji pesa nyingi, hasa mwanzoni. Kununua ng'ombe wazuri wanaotoa maziwa mengi ni lazima uweke pesa nyingi. Kujenga mabanda bora ya kisasa kama sisi tunavyokuwa tunafundisha na tunajenga inahitaji pesa nyingi. Kwa hiyo basi, na pia ufugaji wa ng'ombe wa maziwa unavutia na wezi wengine. Kama mnavyojua, kwa mfano Dar es Salaam ng'ombe sana wanaibiwa. Kwa hiyo ni vizuri mfugaji akaweka taratibu nzuri za kuingia shambani na kutoka, akadevelop ile farm protocol, nani anaruhusiwa kuingia shamba, nani anaruhusiwa kufanya kipi, na pia kuweka zile biosecurity kama kusajili watu wanaoingia na kutoka, kudhibiti watu kuingia holela shambani, na ikiwezekana kuweka CCTV cameras, kuweka security fence na kuzungushia mradi mzima fence, ili uweze kutunza ule mtaji wako uliowekeza hapo, isije ikatokea watu wabaya wakaja wakaiba ng'ombe au wakaua au wakaiba mashine zinginezo kama za kukata nyasi, mashine za kukamulia, ukakuta unapata hasara na mradi unasimama. Kwa hiyo kwa maelezo hayo mafupi tutaishia hapa kwa leo, lakini siku nyingine tutaendelea kukupa ufafanuzi wa mambo muhimu ya kuzingatia kwenye ufugaji bora wa ng'ombe wa maziwa. Tunakutakia siku njema. Bye bye.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.